Mambo zenu, mpo poa? Wafugaji mnaendeleaje na mifugo? Oh, jamani, my mother gave me this fridge. Mamangu alinipa hili friji ili lije kunisaidia baada ya mimi kumpatia freezer kama hizi hapa mbili. Nilimpelekea freezer kama hizi hapa mbili kwa sababu yeye anafanya biashara ya ice cream. Akaniomba freezer. Nikamwambia freezer ninazo tatu na mimi hazinitoshi. Mimi nafanya biashara ya kuku, wakati mwingine nachinja nguruwe najaza kwenye mafreezer, alafu napima kwa kilo, kilo 5, kilo 3, kilo 2, kilo 1, alafu nauza. Sasa nitaweka wapi? Nisaidieni freezer, ikabidi nitoe mbili. Yaani hii hapa ni kubwa hii. Kwa hiyo zile mbili ni kukata hapa katikati. Ukikata hapa moja hii na moja hii. Kwa hiyo zilikuwa 2 in 1. Hii hapa ni 2 in 1, lakini kuna zile single sasa mbili. Basi ikabidi nifumbe macho tu nimpelekee ili atimize azma yake. Sasa nilipoenda kule kumpelekea ile freezer, amefanya biashara tukiwepo pale pale, anauza vibaya mno yani anauza kweli kweli. Basi wakati tunataka kuondoka akasema chukueni hii friji, sina kazi nayo. Then akanipatia hii friji na deli moja la blue la kuuzia ice cream. Oh, you see, friji za vijijini hizi, umeona? So natakiwa nipate muda mzuri sana nianze kulisafisha vizuri kweli kweli. Lakini amejitahidi kwa kijijini kutunza friji kwa kiasi hiki. Amejitahidi. Hili deli nimenunua jipya kwa sababu biashara ya ice cream imepamba moto. Kwa hiyo nimenunua deli jipya. So mambo yanaendelea. Hapa kuna asali na ukwaju. Nataka nitengeneze na juisi ya ukwaju ili nione testi yake itakuwaje, watu wataipenda. Then ice cream naweka hapa tu. Padogodogo hapa ndo naweka ice cream. Hivi hapa hizi hapa zote zimeshaganda hizi. Mchana kijana akishamaliza mzunguko wake wa mifugo na nini, then tunapaki anaenda kuuza. Lakini deli la blue tayari limeshaenda kuuzwa. Kwa hiyo kwa siku at least 12,000 hivi napata hela ya nyanya na vitunguu jamani. So mamangu alinipa hii friji ili je nisaidie kwa mambo fulani fulani. Mimi sio mtumiaji sana wa friji, mimi mtumiaji wa mafriza tu. Sasa kwa sababu ya